Watu watatu wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika makabiliano kati ya Waisrael dhidi ya Wapalestina huko Jenin nchini Israel. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la habari la Palestina, watu waliouawa wote walikuwa ni wanaume ambao gari walilokuwa wakisafiria lilimiminiwa risasi na wanajeshi wa Israel. Baada ya askari hao kuvamiwa, walipofika eneo la kwanza walijibu kisasi kabla ya kubaini gari lililotiliwa shaka kando ya barabara wakielekea eneo la pili. Aidha, Israel imesema kwamba Wapalestina waliouawa kwenye gari lao walikuwa wa kwanza kuwarushia risasi wanajeshi wa Israel. Kitendo hicho kilifuatiwa na makabiliano makali ambapo vikosi vya Israel viliwajeruhi Wapalestina wengine 10, huku vikosi hivyo vikisema kwamba maafisa wa polisi walishambuliwa walipokuwa wakiendesha msako wa bunduki katika maeneo mawili. Jeshi la polisi limesema kwamba walipofika eneo la tukio walikuta silaha mbalimbali zikiwemo bunduki za kivita aina M16. Mji wa Jenin ambao ni ngome ya wanamgambo wa Kipalestina waliojihami kwa silaha katika ukingo wa Magharibi uliokaliwa kimabavu na Israel. Jeshi la Israel limezidisha mashambulizi ndani na karibu ya kambi ya Jenin iliyopo katika ukingo wa Magharibi ambao ni ngome ya makundi yenye silaha za Palestina. Matukio kama hayo hutokea katika nchi ya Israel ambapo mwandishi wa habari wa Palestina mwenye asili ya Marekani Shireen Abu Akleh, ambaye ni ripota mashuhuri wa televisheni wa Al Jazeera, aliuawa kwa kupigwa risasi hivi karibuni katika mji wa Jenin. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.